Zako hapa za nguo.
Inaenda lakini kidogo, sio sana. Si unajua siku hazifanani, kuna Jumatatu, kuna Jumatano. Hivyo.
Sawa. Dada, mimi nimeamua niende machimboni. Yaani hapa mjini mambo yangu hayaendi kabisa.
Tena.
Na mimi nimekuchoka sasa hivi kuwa nakupiga mizinga kila wakati. Hujanichoka?
Kwa machimboni kila siku ninakwambia hauwezi. Acha tu kaa, nitakutafutia issue za kufanya, lakini sio huko machimboni. Machimboni we uwezi. Unafikiri machimboni wanaendaga tu hivi hivi tu, unaamka asubuhi unaenda eti.
Hapana dada, acha mimi niende kule. Yaani kule utajiri nje nje. Yaani kina vijana wadogo kama kina Mwarubaba, kina King Mapungo wamepiga pesa kule. Kuna kina Matara wamepiga pesa kule. Na Mudi hawa. Huyu anaitwa Mohamed Abduli amepiga pesa kule, tofauti na huku kama amekaa.
Swali ni moja. Kwa hiyo kama hao kina Mwalubaba wametajirika, naona hisi utatajirika.
Yaani
Yaani kwamba huyo Mwalubaba wewe unajua kapataje hela zake, yani imekuwa kuwaje mpaka akapata hela, na wewe unataka uamke uende machimboni. Kwa sababu mwenzio kapata, basi na wewe utapata.
Hili dolo mimi linaloendelea hapa mjini mimi siliwezi. Wewe fanya kitu kimoja, naomba unipe nauli, kesho mimi niende.
Ninachokijua mimi, kazi za machimboni hauwezi. Na kama unategemea nauli nitakupa mimi, hiyo nauli sitoi. Sisi tunasikiza. Kaa hapa, tulia, nitakuunganisha na watu, utapata mishe, utafanya kazi. Nauli sitoi. Kazi ya machimboni huwezi.
Dada, walioweza wana nini mimi nishindwe?
Swali ni moja tu.
Wewe niachie tu mimi niende nikatafute huo utajiri. Kwani mimi nikija na jiwe la dhahabu hapa, huoni kwamba naweza nikafanya mabadiliko ya nyumba hapa tukajenga bonge la jumba?
Swali ni moja tu. Unahisi ndoto zako ndio ziko huko?
Dada, acha mimi niende kule, kwa sababu kule mimi na uhakika kabisa kwa haya machimbo yaliyo hila haya kuanzia Nyangarata, Kalole huko, lazima mimi kule nikapige mali nirudi tuendeshe hata gari. Na nguvu yangu yote iko kule. Unajua mimi sijasoma bwana. Zile ni kazi ambazo zinahitaji nguvu na akili.
Kufeli darasani sio kufeli maisha. Wala waliofaulu sio kwamba wana akili sana na waliofeli ni wajinga sana. Iko hivi. Kama ndoto zako ziko huko, sawa, nenda katafute hayo mawe ya dhahabu, ulete hapa tupige hela na sisi tuwe matajiri.
Hapo ndio umeongea. Sasa nauli unanipa sasa hivi au?
Masuala ya kunipangia nauli nitakupa wapi hayo yaishe. Najua unanitegemea. Na kwa sababu nimesema uende, najua nauli ninapaswa mimi kutoa. Nitatoa, lakini usinipelekeshe. Naweza nikakupa jioni au kesho asubuhi. Ila usinipelekeshe.
Mimi nilikuwa nataka kuondoka hata leo hii.
Nimekubali nauli nitakupatia, lakini usubiri. Naweza nikakupa jioni. Sawa, ila usinipelekeshe. Kwa sababu pesa ni ya kwangu.
Hamna shida. Hamna shida.
Umeelewa?
Mimi sikupelekeshi. Mimi nasubiria tu hiyo jioni ikifika, unipe yako kanauli, nipande boda huyo poli.
Sawa.
Sasa wewe dada, acha mimi niende bwana, mimi nitatajirika nikiwa kule. Baadaye nje nigombee kama kina Idi Kasim bwana, niwe mbunge hata wa kama mjini.
Haya bwana, sawa. Wewe kama unaona huko unaweza kupata, nenda katafuta hayo mawe ya dhahabu tuletee tuwe matajiri mjini hapa. Au?
Unauona huo mzigo? Yaani hapa ni yale mawe ya kuokota ndani ya duara, yana dhahabu. Huu mzigo siwezi kukosa milioni 2, milioni 2.5. Alafu vile vile na mawe yangu mengi yapo nyumbani kama mifuko 9-10 hivi. Sasa nataka niende nikafanye process kule Mwaloni. Changamoto ni kwamba sina pesa.
Basi hamna shida. Wewe jambo la msingi fanya hivi. Wewe nenda kafanye process. Ila jioni hakikisha unampigia simu. Unaona? Kumbuka kuna dili nishakupa. Kumbuka ule taratibu.
Nalikumbuka hilo. Nalikumbuka vizuri. Sasa cha msingi kaonana na yule kota wa pale pale Nyangarata, Nyangarata kwa mbele pa. Si unamfahamu yule kota? Yule ni mtu wangu wa nguvu sana, hawezi kuninyima pesa za kuanzia process. Hamna neno.
Vipi?
Chunga haya mawe sawa? Mimi ngoja niende nyumbani halafu nikaoge kidogo. Halafu baadaye narudi chimbo.
Haya, sawa.
Kwa makini.
Haya. Ndio mfuko na dhahabu. He! He! Ninaona au ninaota? Mungu wangu. Huyu atajua mimi ni nani.
Pan 5.
Huu mfuko na uficha alafu haupati.
Pan 5. Pan 5.
Asubuhi nipo, mchana nipo, asubuhi nipo, jioni nipo. Eti nisitoke na faida kwende zake. Ai. Nilinde pesa napeleka Marumba.
Pan 5. 5. 5.
We mama Chanja. Mama Chanja.
Abe.
Hemu njoo. Mifuko yangu ilikuwa 10, siuoni mmoja.
Ilikuwa hapa hapa yote pamoja.
Hebu hesabu sasa. Hesabu sasa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Mfuko wangu mmoja umeenda wapi? Halafu we mwanamke,
Iko 9.
hujui umeupeleka wapi?
Mimi sijui.
Umeenda wapi?
Sijui.
Wewe
Bado ndo ameuchukua. Amesema anakudai shilingi 50,000.
Atachukuaje mfuko mimi sipo?
Haya ni mambo yenu. Mimi nitajuaje?
Kama umeugawa huo mfuko, twende tukaupate sasa hivi.
He, alivyokuja mimi ningemfanyaje?
Achukuaje sasa mfuko?
He, sasa unanigombeza, mimi najuaje mambo yenu? Na kupeleka, kwani nimekataa?
Nataka mfuko, unanielewa? Inuka twende. Wewe ndio unajua kwake, twende.
Tutaenda baadaye bwana. Ah.
Wewe mwanamke wewe. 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 Haya, tangulia huko. Tangulia huko. Haya, tangulia huko.
Mama! Sitaki bwana, usinipelekeshe hivyo.
Puzi mkubwa wewe. Nitakupasua wewe.
Pan 5.
Hapo.
Unajua akili yangu ilivyokaa ovyo. Sawa?
Subiri nimfuate.
Umeelewa? Ukitaka kuona kwamba akili yangu mimi imefanana na za mnyama, mfuko wangu usirudi hapa. Nenda kaniletee.
Subiri sasa hapo.
Hebu fata mfuko wewe.
Pan 5.
Bora hata nimekukuta ndugu yangu. Hey. Asante Yesu. Hey.
Ewa. Hata siamini, Mungu mkubwa. Umekuja mwenyewe?
Sawa, nimejileta. Ila kuna kitu nataka unisaidie.
Sikiliza sasa. Hebu twende, tutaongelea ndani.
Jamani, ndani tutaenda, ila kuna kitu nataka unisaidie.
Sikiliza bana. Hebu twende ndani tukaongelee ndani mambo mengine.
Nisikilize, najua unanipenda sana.
Ndio, mimi nakupenda mpaka naumwa. Yaani hata ukitaka roho yangu nitakupatia uwe nazo mbili.
Roho yako tena? Wewe utabaki na nini?
Potelea mbali bana, kufa kufaana. Hebu twende ndani bana, tutaongelea.
Hapana, naomba unisikilize. Nimekuja na huyo bwana mnayemuita Ndugunya. Sawa?
Ndugunya tena umekuja naye Ndugunya? Kwa hiyo unataka nifanye nini?
Nisikilize kwanza. Nimemwibia mfuko wa mawe huu moja. Na hapo hapo mimi nikakumbuka nikamwambia wewe unao na unamdai shilingi 50,000. Najua hana hata shilingi 100.
Ni kweli 50,000 namdai. Sasa kwa hiyo unataka mimi nifanye nini?
Nilikuwa nakuomba unisaidie. Ule mpango kitiki tu. Mimi ninakuwa kwako.
Unasemaga hivyo basi. Hebu nithibitishie, nithibitishie.
Kweli.
Subiri.
Tunaenda kweli.
Subiri, namtafutia sura ya kumfuatia.
Ah, utakuwa zombi bwana, hebu shusha sura yako.
Subiri kidogo.
Twende basi.
Mfuko wangu uko wapi?
Huyu hapa nao.
Sijaja hapa kuuza sura. Nataka mfuko wangu wa mawe.
Nakudai sikudai? Ninakudai sikudai?
Mimi nataka mfuko wangu wa mawe hapa. Blaza, nakuheshimu sana, nahitaji mfuko wa mawe hapa.
Ninakudai sikudai?
Unanidai, lakini sio kuchukua mfuko wangu wa mawe bila idhini yangu mimi.
Kwa nini nisichukue wakati nakudai? Hebu muulize mke wako bana, usiongee na mimi. Wewe muulize mke wako.
Nataka unielewe. Nataka unielewe, nataka unielewe, nahitaji mfuko wangu. Sihitaji maneno yoyote ya aina yoyote. Hivi unajua haya mawe mimi nilivyohangaikia?
Nisikilize vizuri. Hebu nisikilize kwa umakini.
Shemeji, mpe mfuko wake.
Nishampa pesa nyingi, anilipi huyu bwana. Nishampa pesa kibao, anilipi huyu. Mimi siwezi kutoa mfuko bana. Mpaka ulete pesa.
Shemeji, mpe, akiosha atakulipa hela.
Hayo ni mambo ya kijinga. Yaani mpe mfuko afu pesa yangu sijaiona. Sikiliza, mimi siwezi bana.
Oya, sikiliza. Wewe unanipandishia mimi.
Kwani wewe ni nani bana?
Wewe unanipandishia mimi.
Kwani wewe ni nani? Anipi huyu pesa zangu.
Nisikilize. Wewe hata kama tumefanya biashara ngapi mimi nakulipa? Umenikopesha kiasi gani cha pesa ambacho mimi nimeshindwa kukulipa? Huwezi ukachukua mfuko bila taarifa yangu wewe.
Na hata kama ungekuwepo ningechukua. Muulize mke wako, jeshi nilokuja nao ni la watu zaidi ya 1000. Ningechukua tu na msingenifanya chochote. Yaani ni jeshi kama tunaenda kuvamia Ukraine yani.
Yaani na unanisikia vizuri? Hebu ongea na mke wako, usiongee na mimi.
Huyu alikuja na kina nani pale kwangu?
Mme wangu, watu waliokuja nao ni zaidi ya watu 50. Hata ungekuwepo wewe usingefanya. Mpe tu bwana.
Hivi kumbe nawe mke wangu ni wale wale? Unajua hata sikuelewi hapo. Sasa nimeanza kuwa na mashaka na ndoa yako. Ndoa yako tayari imeshaingia kwenye mashaka. Kwa hiyo una we blaza, nataka mfuko wangu.
Nisikilize. Hebu ongea na mke wako. Mimi nachotaka ni pesa. Kama bila pesa siwezi kukupa mfuko, upo ndani.
Wewe nitakupasua.
Yaani ukinipasua na mimi nakupasua. Kuna mawe na wewe una moko. Yaani wewe fanya chochote. Wewe weka silaha chini. Weka silaha chini. Nitakupoteza dakika zero tu. Yaani wewe weka silaha chini uone. Yaani mimi niko vizuri tu. Yaani weka hapo uone nikuonyeshe.
Shemeji, mpe tu bwana.
Mwambie anipe mfuko wangu huyo.
Labda nikupe mfuko wa lambo, lakini sio mfuko wa mawe bana. Niue bana.
Nataka mfuko wangu wa mawe hayo ya dhahabu. Jue nimehangaika nayo mpaka kuyaleta huku.
Ulitafuta kwa jasho na mimi nitafuta kwa jasho. Leta pesa yangu na mimi nikupe mfuko wako.
I say, wewe mwanamke wewe. Haya majibu utayalipia, tangulia. Nimekwambia tangulia. Huku. We mpuzi nini? Tangulia. Alafu nisikilize wewe. Nitakupasua wewe,
Labda upasue mfuko wa mavi blaza, sio mimi.
Mbwa wewe.
Labda ningekuwa na mnyororo si shingoni bana, ndio ungeweza kuniita hivyo. Yaani kwa sababu sina bana, yaani kivyovyote vile. Sikiliza, yaani mimi sikuogopi bana. Kwani nini bana?
Kwa hiyo unavimba?
Nini sasa? Nini sasa?
Kwa hiyo unavimba?
Yaani bila pesa.
Pan five. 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 Pan five.